Kuandalia makao na kisha na kuja kuwachukua. Tunamngoja leo Bwana ili tuweze kutwaliwa wakati utakapowadia. Asifiwe Yesu. Tikisa kidogo mkono wako. Yaani na ujumbe mzuri. Sasa sikiliza. Bethlehem, ule Bethlehem ni mji mdogo. Bethlehem akatabiri habari za Bethlehem Nabii Mika, nabii mdogo sana katika miongoni mwa manabii, akatabiri, akauona Jerusalem, akauone Bethlehem mji mdogo. Unaona? Akaona Mwokozi anazaliwa huko. Tena ndio maana anasema Efrata uliye mdogo Bethlehem. Unaona? Halafu akaona ule mji umeinuliwa, Bethlehem umeinuliwa, na ule mji umekuwa mji wa maana. Kwa sababu gani? Masia amezaliwa huko. Haleluya, haleluya. Nikajifunza kwamba unaweza ukajiona wakati wa sasa, ukajiona kana kwamba huwa maana, lakini Bwana hakutazami kama unavyojiona. Bwana hakuangalii unavyojitazama wewe. Bwana hatazami kwa mtazamo wa macho haya ya nyama. Mungu anaona hatima yako kwamba ni hatima njema yenye heshima mbele za macho yake. Mungu hatazami kama tunavyojiona. Hapana, yeye anaangalia hatima yako ni njema sana, kama hutazimia moyo. Haleluya. Nisikilize leo. Fanya hivi tena. Fanya hivi. Sikiliza mteule. Sema amena. Sema tena amen. Wakati kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulipokaribia, ulikuwa ni wakati wa kuandikishwa sensa au kuhesabiwa. Yusufu aliyekuwa mume wa Mariamu akaambiwa hivi, no, hakuambiwa. Akajua kwamba muda umefika waende Bethlehem kwao ili wakaandikishwe sensa. Unaona Mungu anavyopanga mambo. Unaweza ukajikuta unapelekwa sehemu pengine hukutaka au hukuwa mpango wako, lakini ukafika wakati ukalazimika uende mkoa fulani, ukalazimika uende wilaya fulani, ukalazimika uende nchi fulani. Kumbe Mungu ameweka hatima yako maeneo yale. Wewe, haleluya, kwamba kule unakwenda kukutana na muujiza wako. Ndio maana Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu, alimwambia hivi, aondoke katika mji wa kwao, si ni hivyo? Aende kwa maelekezo ya Mungu. Wakati nani sensa, wakaenda kwao Bethlehem. Ndio maana sasa walipofika mara kesho yake, wakati no, siku hiyo wamefika, walitafuta mahala Yesu azaliwe. Maana yake nini? Huyu mama ujauzito ulimfikiria, ujauzito ukamfikiria. Sasa ulipomfikiria ujauzito, wakati ndio wanaingia, walitafuta mahala ambapo Yesu azaliwe, walitafuta nyumba ya kuingia. Biblia inasema kila nyumba za wageni, guest house, zilikuwa zimejaa wageni. Walikosa mahala gani Yesu azaliwe? Nisikilize mno, Mungu ana mipango mizuri. Walikosa mahala gani Yesu azaliwe? Walipokuwa wanatafuta, wakajikuta yule mama akafikiriwa uchungu. Baada ya kuhangaika, aliingia tu kwenye nyumba moja iliyokuwa karibu na yeye wakati huo. Ile nyumba tunapozungumza kwamba kwenye holi la kulia ng'ombe, tafasiri ya wepesi wako wanafikiri watu zizini kama mazizi yetu haya ya kienyeji. Wayahudi au watu wa kule, mazizi yao yalikuwa yako hivi. Kule yalikuwa yanajengwa kama ghorofa au ghorofa. Chini kulikuwa kuna kaa ng'ombe, Na kondoo huku chini, na juu yake huko ndiko wanadamu wanalala. Sasa uwezo wa kwenda kule haukuwepo kwa sababu pamejaa huko juu. Kwa hiyo akalazimika hapo chini aingie huko kwenye zizi ajifungue. Unaona? Na akajifungua. Kumbe Mungu amepeleka Mika aliutabiria ule mji wa Bethlehem. Unaona? Hebu soma hapo Mika sura ya 5 mstari wa kwanza. Mika. Mika. Mika, soma soma soma. Soma mwanangu. Soma Mika. Soma.
Mstari wa pili. Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Unaona? Bali wewe ni Bethlehem Efrata.
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
Uliye mdogo kwa miongoni mwa maelfu ya Yuda. Unaona? Yaani wewe Efraim, unaweza Efrata, unaweza ukajiweka wewe uliye mdogo katika wadogo, usiyejulikana katika kutokujulikana, usiyetambulika kutokutambulika, kwa udogo wako, kwa umaskini wako, kwa uduni wako, kwa hali ulio nayo. Sasa nakwambia hivi, twende.
kutoka kwako wewe utanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Sawa, unaona, katika udogo wako patachipukia aidha katika uzao wako Mungu atakutendea muujiza, uwe uzae mtawala, uzae mtu muhimu, na wewe mwenyewe Bwana akakupandisha kutoka maisha duni, Bwana akakuweka mahala pa juu, kwa sababu Mungu haoni kama unavyoona wewe. Mungu anaona mafanikio yako, Mungu anaona fahari yako, Mungu anaona ushindi wako, Mungu anaona kuinuliwa kwako, Mungu anaona. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe mfano huu. Wakati naanza huduma, tunaabudia shuleni kwenye kajengo kadogo kadarasa. Ningeliambiwa hivi utakuwa na kanisa la watu wengi sana, nisingemuelewa. Maanake tuna watu wangapi wanaoabudu? 10, 16 au 12. Alafu nikamiliki chombo kama kile cha akili. Alafu sio cha dini. Simesomewa jina. Jina limesomwa la nani? Sasa maana kile chombo ni changu, sio cha dini. Changu mimi. Sio cha dini. Wakati ule nisingeelewa kwa sababu akili imenyamaza, lakini Bwana alikuwa anayaona hayo. Bwana anaona, anatazama na kutia moyo, kama alivyoambia Efrata, alivyoambia Bethlehemu kwamba huu mdogo tena katika Yuda ndani yako atainuka atakayekuwa mtawala katika Israeli, atakuwa mtawala katika Yuda, naye huyo atakuwa mfalme. Yuda, Bethlehemu hawakujua, hawakujua, hawakuelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tikisa kichwa kwa mkono hivi. Nataka nikubadilishe mtazamo. Nataka nikubadilishe. Yesu akazaliwa kwenye hori. Acha niwaambie maana yake. Yesu alipozaliwa horini, horini kwenye mahala ambapo ni dhaifu, maana yake ni kwamba awachukue walio wadhaifu kiuchumi, walio wadhaifu kiafya, walio wadhaifu kiduni. Katika mpo au umeenda nyumbani pili. Yaani mnanibarikije? Wewe kamera, Mungu akubariki na wewe. Sasa ile kanzu inakuwa wakati wamemkamata Yesu, amehukumiwa kusulubiwa, lile vazi wakamvua, wakakosa nani alichukue, mpaka ilibidi wapige kura. Ni kanzu nzuri, kanzu ya heshima, kanzu ya gharama, kanzu inayokuwa, wakakosa. Hapo maana yake nini? Matajiri wote wanasaluti. Kwa sababu gani? Kwa kanzu ya Yesu matajiri wanaingia. Hakuna aliyekuwa na vazi nzuri la Yesu Kristo, hakuna aliyekuwa na vazi nzuri kama la Yesu. Walikosekana wa kuchukua.
Kuchukua wanampiga. Wanataka amna. Mwisho wanasema twende mahakamani tukashtakiana nani na shida. Wanasema jamani, tupigeni kura. Kura inakomesha mabishano. Amekosekana wa kuichukua. Unaona? Ndio maana sana kutafasiria hivi, Yesu ni wa masikini, Yesu ni wa wasomi, Yesu ni wa matajiri, Yesu ni wa hali wa juu, Yesu ni wa marais, Yesu ni wa mawaziri, Yesu ni wa wabunge, Yesu ni wa watu wote. Yesu amewakusanya watu wa kila kanda, wa kila lugha, wa kila jamaa, wa kila taifa na kila rika na kila kundi. Yesu ni mali yao, Yesu ni mali yao, Yesu ni mali yao, Yesu ni wa kwao. Haleluya. Sema amena. Sema amena. Piga makofi tena. Ngoja nikwambie, soma.
Mathayo 2:6.
Ndiyo mama.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, wewe huu mdogo tena, elewa hilo andiko, huu mdogo kamwe, maana yake hivi, huu mdogo kamwe, maana yake umeshainuliwa. Umeona? Huu mdogo tena, maana sio mdogo tena, ulishainuka, umeinuka. Anza kuona unainuka, anza kuona unapona, anza kuona unabadilika, anza kuona umekuwa mtu wa namna nyingine. Hata kama unahisi kuolewa, anza kuona na machi aize, anza kuona unafunga ndoa, anza kuona unaendesha gari, anza kuona unajenga nyumba, anza kuona na mavalio mapya, anza kuona unapiga muziki, anza kuona unacheza kwa mioyo ya raha, anza kuona Bwana, wewe sio mdogo tena, wewe sio mdogo, bali Bwana amekuinua kwa jina la Yesu, kwa sababu hujafariki mwaka jana. Maana yake Mungu ana mpango na wewe. Anza kuona hata kama shetani anajipitisha, atajipitisha, wewe ni mshindi, wewe ni wa